Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, unalalamika kisa unapatwa na hasara, unakataliwa au unalogwa? Shida ni haya mambo 9. Unapoyashinda utashinda. Mamilioni ya watu hapa duniani wanapitia jaribu, machangamoto mengi, vikwazo, vizuizi, si kwa sababu kiroho wangekuwa watu dhaifu, ila hawajui siri. Soma Waefeso 6:10 hadi 18, maandiko yanasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini huwa hatufanyi vita kwa mwili, bali silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndio maana tunaona kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10:3 na 6 imesema hilo, tukiangusha fikra, mawazo na hisia. Lakini kwenye Waefeso 6:10 mpaka 18 hizo silaha inazungumzia haki, imani, neno, wokovu, injili ya amani, kuwaombea watu wengine, kuwabariki watu wengine, kuishi maisha matakatifu, kuwasamehe watu na kuwaombea watu wengine. Sasa leo nataka nikwambie, unapoona unaanza kupata hasara nyingi, kukataliwa sana na kulogwa, na unatembea na Mungu na si kusema ni jaribu unapitishwa, yaani ina maana adui amefanikiwa kufanya jambo kwa sababu kuna milango umefungua, basi jua chanzo ni mambo haya. Cha kwanza, unakuta mazingira ya maisha yako hayaendani na misingi na neno la Mungu. Maandiko yanasema mwenye imani ndiye atakayempendeza Mungu, Waebrania 11:6. Lakini anasema mwenye haki lazima aishi kwa imani. Imani inaendana na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaloleta uhakika kwenye maisha yako. Huwezi ukawa na uhakika hapa duniani kama neno la Mungu halipo ndani yako. Kumbuka neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Soma Ufunuo sura ya 19:13. Maandiko anasema na mbinguni anajulikana ni neno la Mungu. Na picha halisi, mavazi yake kuchovya kwenye damu inaonyesha ishara ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu ambaye anapuuza maombi na neno, na anayeomba bila kufata neno, anayeomba bila kunena kwa lugha, ina maana haombi katika roho, huyo mwanadamu atakuwa dhaifu. Kumbuka tunamhitaji Roho Mtakatifu na tunamhitaji Yesu Kristo ambayo ni neno. Na ili neno litimie linahitaji roho, linahitaji uvuvio, linahitaji nguvu nyuma yake. Na ndio maana tukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anakueleza wazi kwamba maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Tunaona kuna neno ambayo ni Yesu mwenyewe, tena kuna roho ndani yake ambayo ni Roho Mtakatifu anayechochea ili uzima uwepo, ambao uzima ni Mungu mwenyewe kwenye maisha ya mwanadamu ambaye ni Mungu aliye hai milele yote. Sasa kuna vitu nataka ili uweze kushinda, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kushinda hasara, kukataliwa, kulogwa, kuumizwa, zingatia haya mambo 9. Cha kwanza, omba hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Soma kile kitabu cha Hosea 4:6, Yakobo 1:5, Isaya 11:1-2. Omba roho 7 za Mungu zikiwemo hekima, maarifa, ufahamu, nguvu, uchaji wa Mungu, roho ya shauri, roho ya uweza. Lakini cha pili, ongeza spidi ya kusoma neno, kuomba na kufunga na kukesha. Watu waliochoka kuomba, kusoma neno, kufunga ni watu waliochoka kumuona Mungu kwenye maisha yao, ni watu waliochoka kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, ni watu waliochoka juu ya kutetea hatima zao, ni watu ambao wataharibiwa, uzao wao utaharibiwa na maisha yao wataishi kama watu wa kawaida hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ni kuacha dhambi na kuziungama. Maandiko yanasema aache dhambi na kuziungama atasamehewa, lakini anayekataa ina maana atahukumiwa. Soma Mithali utaweza kugundua. Lakini 4, samehe Kila aliyekukosea naomba msamaha. Ukiishi maisha ya kusamehe kama Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 10 sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, utagundua kwamba tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Na ni kupitia kusamehe tunaweza tuonekane kuwapenda maadui na kuwathamini kama Mathayo 5:43 mpaka 48 inavyosema, kama kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 19 mpaka 20 inavyosema, au kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 48. Lakini kitu cha tano, saidia wahitaji, saidia yatima na wajane. Mathayo, ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakuambia dini safi sio nataka ni kusaidia wajane na yatima na kujitenga na dunia. Lakini soma Isaya 1 mstari ule wa 15 mpaka 18 anakuambia tukiwasaidia wahitaji ndipo tutaweza kuona utukufu wa Mungu. Lakini soma Isaya 58 anakuonesha swaumu au mfungo sahihi ni kuwapa maskini chakula chako na kuwasaidia wahitaji, walio uchi kuwavika, wageni kuwasaidia, maskini kuwapa chakula chako. Lakini sita, weka malengo, ishi kwa maono ya Mungu. Mamilioni ya watu hapa tunaishi kulingana na maono yetu, maono yanayotafuta maslahi yetu, maono yanayotimiza mapenzi ya shetani kwa kufanya vitu vya kuangamiza watu wengine. Mfano, unafanya biashara ya kuuza madawa ya kulevya, kuuza pombe, kuuza sigara, kuuza vitu vya kishetani. Ina maana unatimiza maono ya shetani. Au kile unachokifanya huwezi ukawasaidia watu wengine, wahitaji, maskini, yatima, basi unatimiza maono yako, ina maana hutopata thawabu. Lakini kile unachokifanya kama kinawafaidisha watu wengi wa Mungu, hata wale ambao hawana Mungu, lakini unaweza kuwasaidia, basi jua Mungu ni Mungu ambaye anawasaidia waovu na wasiomshukuru. Kumbuka Mungu ni Mungu ambaye amesema tuwapende wanaotuchukia, tuwaombee wanaotulaani, tuwapende wanaotuchukia, tuwaombee wanaotuudhi, tuwapende wanaotulaani, tuwaombee wanaotulaani, tuwabariki wanaotulaani, na tuwaachilie watu na kuwasamehe watu. Mungu ni Mungu ambaye anapenda haki, hataki mwanadamu ahukumu, kwa sababu hukumu ni ya Bwana. Soma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 20, utagundua nini na maanisha. Lakini kitu cha saba, jua kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Ili ujue kusudi lako la kuumbwa, angalia ndoto unazoziona, maono, ndoto, au unapendelea nini kwenye maisha yako. Ni kitu gani kinakusukuma na unaona usipokifanya hakuna amani na furaha kwenye maisha yako. Unapogundua hicho ukakifanyia kazi, utaanza kuona wema wa Bwana. Lakini nane, acha kupenda sifa na kutaka kufurahisha mwanadamu. Ishi maisha ya baraka, ishi maisha ya uweza, ishi maisha ya ushindi, ishi maisha yenye mamlaka ya kimungu. Hakikisha unatengeneza njia ya kumfurahisha Mungu, sio kumfurahisha mwanadamu. Ndio maana Yesu siku moja akaonya, akamwambia, enyi Mafarisayo na waandishi wanafiki, mnafundisha mafundisho yatokayo na wanadamu, lakini mnapuuza yale mapenzi na neno la Mungu. Nyie ni wanafiki. Kwa hiyo ndio maana akaonya wanafunzi wake wajilinde na chachu ya Mafarisayo. Lakini tisa na mwisho, mpende Mungu, mpende jirani yako, lipende neno la Mungu, lakini mpendane. Kanuni, sheria na amri kuu ambazo Bwana Yesu alielekeza wanadamu wazizingatie ni hizi kuu tatu. Cha kwanza tunaona mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Pili, kumpenda jirani kama nafsi yako, na ndani ya nafsi ina maana mpende kwa akili, kwa hisia na kwa maamuzi, lakini pia mpendane. Ndio maana akasema amri mpya na wapeni, nayo ni kwamba mpendane. Mkipendana ninyi kama ndugu, mkawa na umoja kama mimi na Baba na Roho Mtakatifu tulivyo, ndivyo mtakavyokuwa wanafunzi wangu, na mkiomba lolote nitajibu, ili Mungu atukuzwe ndani yangu. Utukufu wa Mungu ukufunike, neema ya Kristo ikufunike, uweza wa kimungu ukiongoze. Nami nakuombea baraka. Kuanzia leo utaanza kuona mambo makubwa na baraka za Mungu zitakuandama. Kumbuka, unapopata maarifa unaanza kufunguka kiufahamu, unajua njia unayoiendea na kuepukana na uovu. Maandiko yanasema tumfate Mungu ili tuepukane na uovu, tumtii Mungu, tumpinge shetani. Kumtii Mungu ni kufata neno lake, kumpinga shetani ni kuhakikisha unaacha dhambi. Nawapenda in Jesus name. Shalom.